Ebana, the King, mfalme wa dawa Tanzania, mfalme wa dawa bingwa kabisa. Alhamdulillah. Ninajua, ninajua na ninajua mpaka najiogopa. Ebana, mimi leo ninataka nikusaidie wewe kutoa sumu mwilini mwako. Wewe kutoa sumu mwilini mwako, na utatoa sumu mwilini mwako kwa siku moja, ambayo kama utaendelea utakuta umetoa sumu zote. Maana sometime hata kutopata nguvu za kiume, kutopata period wa kina mama, kutopata ngozi nzuri, kutopata vitu vingi vingi vizuri katika mwili wako ni kutokana na sumu zilizokujaa. Sasa nisikilize na ufanye hivi. Tafuta maziwa ambayo ni mabichi. Maziwa mabichi. Nikisema mabichi namaanisha maziwa ya ng'ombe mabichi ambayo hayajachemshwa. Yale maziwa mabichi, tafuta na tangawizi. Tafuta na tangawizi. Aiza iwe ya unga, aiza iwe tangawizi ile yenyewe. Lakini ni vizuri ukatumia tangawizi ya kupondaponda au ya kusaga au ya kublendi. Sijui wewe unatumia kufanya nini. Mimi ninatumia kinu kutwanga twanga. Sawa, ninaamini katika hivyo. Chukua na maziwa mabichi, ile tangawizi unapoitwanga twanga au ukaipata ule mchanganyiko wake, kamua. Ukishakamua yale maji, tafuta na pilipili kichaa, weka kidogo. Tafuta na mdarasini, weka kidogo. Wallahi ninaapa, utatoa sumu zako zote mwilini, aiza kwa kualisha, aiza kwa kutoa jasho chafu, aiza kwa staili yoyote, lazima sumu itoke, haiambatani. Na ukifanya mazoezi hayo ndani kila wiki, kila wiki ukafanya mara moja ndani ya mwezi mmoja, wallahi nakuapia. Wewe si unasema una nguvu za kiume? Wewe si unasema unatoa harufu mwili? Wewe si unasema upate period vizuri? Wewe si unasema unajisikia umechoka, mchovu, ukiamka kama ulibeba matofali? Utanishukuru. Mimi ndiye mfalme wa dawa. Na ushauri wangu nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu Samia. Sisi watibabu ni watu muhimu sana katika jamii na dunia, kwa sababu tupo. Nilikuwa naomba serikali ya Tanzania ituwekee kipaumbele katika hizi dawa tunazozitambulisha, katika kupeleka TBS, kusiwe na vitu vingi vingi, yani kusiwe na kona nyingi nyingi. Vibali vya TBS kwa sisi ifanye uchunguzi wake na ushuhuda. Bahati nzuri tunazo watu tumewatibia maelfu na maelfu, wafanye uchunguzi wao, TBS watoe. Haiwezekani kitu kinatoka brandi ambayo tayari ina sumu, tayari ukisoma ina vitu ambavyo kiubinadamu unatumia, lakini Mungu ndo anajua. TBS unapewa fasa. Sisi wa tiba asili twende kuomba kibali cha TBS kwenye mamlaka husika tuzungushwe. Serikali ya Jamhuri ya Muungano na mama, ili swala ni usumbufu, na sisi tunawasaidia watu, tunawasaidia sana watu, na katika kusaidia watu mirejesho ni mingi, na ndio maana Mwenyezi Mungu anatubariki, tunapata fedha, tunakuwa matajiri kwa sababu tuliweka uaminifu mbele na tukaweka na tukachambua, tukaumiza kichwa na dawa, watu wanasaidika. Kwa hiyo serikali isisamini vitu vya nje kuliko hivi vya kwetu. Mimi mzawa Mtanzania ninataka kuja kuchukua TBS nizungushwe, alafu atoke mtu kuna kabo nini kabo nini, vitu vinazalishwa pa I say Tanzania na mamlaka husika kidogo tubadilike, tusamini vya kwetu. Mimi ni hivyo tu, sina nia ya kumchongea mtu, ila nilikuwa tu leo ni somo, toa sumu mwilini mwako kwa siku hiyo hiyo, sawa? Utanishukuru.